And just in case of anything, I'm ready here to Oriena wasi. Muno wasi bola kwasi. Watenga wasi. Oli moyo wasi.
Muli mukasi?
Na pole pole.
Bandu balikho?
Bandu basili nabone bandu bakhachaka khwija mu town muno ta.
Bandu befwe balikho.
Basili. Kiongozi. Ni muno wasi mwabola wasi. This is Bungoma Town. Bungoma Town. I want to ask some few questions to residents of Bungoma. We want them to tell us what is happening and what are they planning to do today. Yes, kaa tu chonjo, kaa chonjo, nataka niulize ulize maswali. Okay, Watinguya, si unasemaje? Wacha niulize ulize maswali. Send live khalewa.
Oh, live.
Yeah. Yes.
No live, ndakomendakho kidogo tu.
Yes. Nataka watu watoe maoni, watuambie hii town namna gani bwana. Yes. Wacha niingie tu hapa live kwa hawa majamaa.
You should respect him, the policeman.
Bwana, tell us, tell us, tell us. Tuambie, unajua wewe ni mtu ya serikali,
Asante sana. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you.
Yes. Twende mbele. Leo hii siku namna gani bwana?
Hii siku si mbaya. Saba Saba tu ya kawaida, lakini sasa sisi kama watu wa serikali vitu ya Saba Saba tuliacha miaka ya zamani. Ya saa hii bandu bakhole kazi wasi. We don't have that time to go on streets kwenda kuanza kukimbia kimbia kwa streets, tukianza kurusharusha mamawe ovyo ovyo. Sisi we want to work. So watu watulize boli, waache hii vituko yao ya kukimbia kimbia kwa streets. Hiyo mambo ya Saba Saba tuache mambo Nairobi huko. Yeah.
Nairobi, unamaanisha Nairobi ndio iko Kenya?
Nairobi nimesikia na nimeangalia, nimejaribu, kuna mtu nilikuwa natuma Nairobi today. But nimeona hakuna gari inaenda Nairobi today. Inamaanisha Nairobi ni kubaya. Hata nimeona kwa mtandao, mamioto wamewasha moto kila mahali Nairobi. But in Bungoma we are safe. Bungoma tuko sawa. Yeah, Bungoma we don't expect.
Kwa nini Bungoma mko sawa?
Bungoma tuko na amani vile unajua sisi ni number 3. Tuko kwa serikali. We are number 3. Na sisi tunapenda amani khwasima kumulembe haya. Sikwenyanga bituko bya khutimatima khu barabara, khuwekola leaders. When a leader is on nini, apewe nafasi tu afanye kazi yake. Yeah.
Umesema mko namba 3.
Yes.
Mko namba 3 Kenya mzima.
Yes.
Watu wa Bungoma wanajivunia nini namba 3?
Of course we are proud to be number 3 in command. Tuko na dual carriage saa hii. Tumekuwa na, oh, karibu, karibu mzee. Have a seat. Okay, tuko number 3. Tunafurahia because mi nikiangalia Bungoma vile iko saa hii, Matulo Airstrip as we speak, saa hii the next 1 to 3 weeks, Matulo Airstrip inaenda kuwa operational. Na we are grateful to the speaker. Tuko na pale nini stadium. Pale hiyo stadium ya Kanduyi inaendelea mzuri. Na inafaa ukumbuke hii ni legacy regime. Governor for the first time naona anafanya kazi tu. Anachapa. Yeah.
Sasa wewe unasemaje? Unasema kuna jamaa, acha nisome ujumbe kwa sababu nikikosa kusoma ujumbe, Wekesa anasema wow, we need peace bwana, Kisumu iko sawa kabisa.
Soma ujumbe. Yes. Very good Nyongesa.
First Born anasema huyu ni jamaa ya Likutu, ni kweli. Wekesa Augustine anasema hali imetulia kabisa.
Wekesa. Wekesa, Wekesa, acha hiyo maneno yako Wekesa. Wekesa, acha hiyo maneno yako. Sisi ni watu wa senator. Hiyo mambo ya Likhutu hiyo ilikuwa tu bahati mbaya, lakini tulikuja tukanyorosha maneno. Unajua sasa senator anapenda kusema ukweli na akisema ukweli mnamwambia ati yeye yeye. But tuko nyuma yake tu.
Wewe wacha wewe kama mtu ya senator, kwa nini unaona watu wanasema senator ni Likhutu?
Hiyo vitu ilisemekana, hiyo vitu nasikia ni governor ndiye alisema. I'm not sure but nasikia governor ndiye alisema hiyo vitu. But alisema kwa sababu ya hii vitu ya dual carriage. Najua wakati mdozi alianza kushughulika na mambo ya dual carriage hii, akaanza vile alianza kufuatilia hii mambo ya maua nini nini, wakamwekelea majina. Of course mtu akianza kuongea ukweli atawekelea majina. Hata mimi saa hii jana nilitafuta na majensi wangenitandika sana ati mimi ni mtu wa Senate, ilibidi nijifiche. So vitu kama hiyo ni kawaida, that's life. Yeah.
Asante sana. Wacha nisome ujumbe tuke. Sauti anasema huyu akunywe maziwa, ehe. Alafu Mesha anasema huyu mtu serikali mwambie Kitinda Dairy ilikufa, Mastermind ilikufa, Kachonge Coffee ilikufa, Nzoia iko ICU, Pan Paper ilikufa, aache kuongea kwa vitu tuni. Alafu Masi anasema Nairobi tuko sawa. Isaac anasema huyu ni Mluya mjinga sana.
Hey, Masi.
Alex Wansala anasema Okhwa Lupao, for bringing our country life, I will urge our residents, especially the younger people, to remain peace and not to be subjected to political conmanship.
Yes.
As we commemorate this word, we commemorate this word. Okay, nitaendelea. Isaac Alfred anasema kazi inafanyika, Pan Paper ilikufa. First born anasema alihotima Hotima na kwa kampeni ya senator na makosa free sio politician.
Tawe kama khoko kaliwa saiza.
Namba 3 kutoka nyumbani sitaki omwaisha
Nani? Kama kambuko elisi na liye za imbandike.
Wenye ile senator.
Ndike mbola senator mbolori kama khoko kalisa chonjo because unajua saa hii unaenda pole pole. Saa hii vitu ni pole pole. Mwambie atulie.
Kuna jamaa anasema Joseph Penny anasema namba 3 kutoka nyuma.
Hapana.
Ehe, anasema Joseph Wekesa anasema huyu jamaa anaishi Bungoma kweli. In fact hakuna kitu Ford Kenya inafanya Bungoma. Dennis Kundo anasema Bungoma hatuna ujinga.
Yes, Dennis asante sana bana. Dennis ndiye anaelewa mambo.
Wewe enda kwa kamera kama unataka enda kwa kamera, unataka kutoka ende wapi?
Dennis anaelewa mambo ya Bungoma. Bungoma sisi hatutaki maneno ya kukimbizana. Hata huyu kijana huyu kimwangalia vile yako ni vile tu tumemsaidia. Hii ni Ford Kenya, hii ni blood ya Ford Kenya.
Niko na swali moja.
Okay.
Unajua tulikuwa tunaongelea mambo ya Saba Saba, lakini naona umeingiza mambo ya Ford Kenya. Na itabidi nikuulize swali.
Uliza.
Watu wa Bungoma wanajivunia nini kutoka kwa Ford Kenya? Sema tu kweli, kwa sababu kuna jamaa ananiuliza swali hapa anasema Sing'oro tunatingisa.